Msanii Wizkid kutokea nchini Nigeria kujiita Big Wiz imekuwa na maana kubwa sana kupitia jina hilo. Amestahili kabisa kujiita Big Wiz. Mwaka huu 2021 umekuwa kwake kwa kuzungumzia zaidi kupitia muziki ambao anaufanya, hasa mara baada ya kuachia album yake ya Made in Lagos iliyotoka mwishoni mwa mwaka jana, na till date inafanya vizuri kutokana na kazi ambazo zinapatikana kwenye album hii. Imekuwa this, imekuwa that, but still smart kutokea kwa Wizkid L. Alitangaza ujio wa tour yake ya Made in Lagos Tour ambayo ataifanya nje ya Afrika, anazungumziwa nchini Marekani pamoja na Canada. And tour hii itaanza Septemba 10 huko Boston na ni maeneo 17 ambayo Made in Lagos Tour, tour hii ya Wizkid L itahusu. Na tulikuwa tukiona akitoa updates juu ya mapokezi ya tour hii kutokana na tickets ambazo zilikuwa zikitangazwa kuuzwa na kisha ana sold out, na kuna baadhi ya maeneo watu kutokana kwamba alikosa tickets kutokana kuwa ziliuzika ndani ya muda mfupi, so watu wakawa wanamuomba mara baada ya kuimaliza tour hii arejee tena kwa mara ya pili ili watu ambao hawakupata nafasi ya kuhudhuria kupitia Made in Lagos Tour waweze kupata nafasi hiyo. Miongoni mwa maeneo ambayo Made in Lagos Tour imekuwa na reaction kubwa mara baada ya kutangazwa kwake ni O2 Arena iliyoko huko Uingereza, London, na tuliona kupitia Made in Lagos Tour alitakiwa kufanya performance siku ya Jumapili ya tarehe 28 mwezi Novemba mwaka 2021, na mara baada ya kutangaza tu hilo, tickets kupitia show hii zikawa zimemalizika ndani ya muda mchache sana, ndani ya dakika 12, na kuingia kwenye historia ya wasanii wakubwa kutokea nchini Marekani ambao wamewahi ku break the record kwa kuuza tickets zote ndani ya muda mfupi sana mara baada ya kutangazwa kwa ujio wa shows za wasanii wakubwa kama kina Rihanna, Beyonce na mastaa wengine wakubwa tu kutokea state. So kwa mara ya kwanza msanii huyu kutokea Afrika akameweka hii historia na rekodi ya kuwa msanii pekee kutokea Afrika kuziuza tickets zote ndani ya dakika 12. Haikuishia hapo, hata mara baada ya kusold out ndani ya dakika 12 na kuingia kwenye historia ya mastaa wakubwa ambao wamewahi kufanya hivyo, demand ya mashabiki ikawa ni kubwa sana, watu wakamwomba tena aongeze siku nyingine kuweza kufanya performance kupitia kwenye ukumbi wa O2 Arena ambao una uwezo kubeba watu 20,000 ili wale ambao wamekosa nafasi hiyo waweze kupata nafasi kwa mara nyingine kumshuhudia Wizkid L kupitia hatua hii ya Made in Lagos. Mara baada ya demand kuwa kubwa, ikatangazwa kwamba siku ambayo ingefuatia, yani tarehe 29 ya mwezi Novemba mwaka huu 2021, Wizkid ataperform kwa mara ya pili kwenye ukumbi huu wa O2 Arena back to back tarehe 28 na tarehe 29. Tarehe 29 pia ikatangazwa kwamba tayari tickets zote zimekwisha uzika ndani ya dakika 2, na ili amelithibitisha mwenyewe Wizkid L kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram siku ya leo. Na sasa mara baada ya kutangaza juu ya kuuza tickets ndani ya dakika 2 na kuivunja rekodi yake ile ya mwanzo ambayo aliuza tickets zote ndani ya dakika 12, akatangaza kuongeza siku ya tatu kufanya performance kwa mara nyingine tena kwenye ukumbi huo wa O2 Arena kupitia Made in Lagos Tour, kutokana na kwamba demand ilikuwa kubwa tena, watu kumuomba zaidi kwamba kuna watu ambao hawajapata nafasi ya kupata tickets kuhudhuria kwenye show hii, so anataka kwa mara ya tatu afanye hivyo, yani afanye performance kwa mara ya tatu, iwe ni back to back tarehe 28, tarehe 29, na Wizkid L akamaongeza siku nyingine, yani siku ya tatu ambayo itakuwa ni Disemba mosi ya mwaka huu 2021. So mara baada ya kutangaza hivyo, ndani ya dakika 35 Wizkid L amekuja kuweka posti hii nyingine akiwashukuru mashabiki zake kwamba tayari tickets zote zimekwisha uzika, yani ame sold out. Hii ni rekodi ambayo ameiweka, ameivunja mwenyewe na ameivunja tena msanii huyu kutokea nchini Nigeria, kwa msanii wa kwanza kwenye uwanja huu wenye uwezo kubeba watu 20,000 kujaza mara tatu, so 20,000, 20,000, 20,000, na ni ukumbi ambao unapatikana Uingereza, London. Ukumbuke hii itakuwa sio mara ya kwanza kwa Wizkid L kufanya performance, kwani mwaka 2016 alifanya hivyo, na kuna kipindi pia kupitia lebo yake ya Starboy walikuja na tour yao aka sold out pia. So hii inakuwa ni kwa mara ya tatu, lakini kwa mara ya tatu ya kipekee kufanya performance mara tatu back to back na zote kujaza. Kwenye posti hii ambayo amethibitisha kwamba kwenye show hii ya tatu O2 Arena tickets zote zimekwisha uzika, amesema hivi: "Imenichukua dakika 3 kufikiria ni nini cha kuandika kwenye caption hii." Kisha kama ameweka picha hii ambayo inaonyesha tayari tickets zote amesha sold out. So hii ni story nyingine kubwa kwa msanii Wizkid L, ni story positive pia kwa Nigeria. Sasa hivi ukipita kwenye mitandao ya kijamii utaona kabisa reaction kwenye website mbalimbali pamoja na blogs kubwa kwa nchini Nigeria kwa hii rekodi ambayo ameitengeneza kwa mwaka huu 2021, na bado anasema huenda tukaona makubwa sana kwa msanii huyu kutokana na kwamba kile ambacho anakifanya kinakuwa na mapokezi makubwa sana kwa mashabiki nje ya Afrika. Upepo ni wa kwake na hataki kupoa. Kupitia Insta story ametangaza ujio wa albamu yake nyingine na aliandika hivi: "Na albamu yangu mpya imekwisha kukamilika kwa asilimia 50. MNIOMBEE." Na ametangaza hili mara baada ya kututhibitishia kwamba kwenye siku ya tatu ambayo ameiongeza pale O2 Arena tayari tickets zote zimekwisha uzika.
So bado Wizkid anazungumziwa kwenye engo ya kimuziki tu, hatujawahi kumsikia akizungumziwa kwenye masuala ya scandals, you this and that. Na siku zote watu tunasema ili kututhibitishia kwamba wewe ni msanii mkubwa, tutakuona kupitia kazi ambazo unazitoa ni hit, kazi ambazo zinakuwa na idadi kubwa sana ya watu ambao wanakufuatilia, streams, views. Lakini ukiachana hilo, pia endorsement deals kubwa ambazo unazipata, iwe ni ndani ya Afrika ama nje ya Afrika, engagement ambayo unaipata kwa na reaction za kazi zako ambazo zinatoka kwa mastaa kubwa, kwa mfano State, kama ambavyo tumeona wasanii kama kina Burna Boy, kina Davido, kina Wizkid, kazi ambazo wanazitoa watu kama kina DJ Khaled, Kim Kardashian, Kylie Jenner, Cardi B, kuonesha kuzikubali na ni zote kutokea kwa wasanii kutokea hapa Afrika. Ukiachana hilo pia kutudhihirishia kwamba wewe ni mkubwa, tuone basi kazi zako labda zimehit Billboard, yani kazi zako zimefika kule na iishie hapo. Kuhusu pia kwenye matamasha makubwa kama hivi O2 Arena, unafanya performance wewe mwenyewe, unaandaa tamasha lako na una sold out kama hivi ambapo tumeona kwa Wizkid, kwa Burna Boy alifanya juzi na pia mwaka 2018 alifanya hivyo na ka sold out. Davido pia ameweka hiyo rekodi kushiriki kwenye matamasha makubwa ambayo yanaandaliwa nchini Marekani kama Coachella ama Summer Jam. Kuhusu kwenye tuzo kubwa kama BET, Grammy. So hivi ni vipimo vikubwa ambavyo vinatudhihirishia kwamba msanii huyu yupo makilomita sana kimuziki, haijalishi anatokea Tanzania, anatokea Kenya, anatokea Uganda, anatokea Nigeria, lakini kama fan base ama muziki wako watu wanauelewa popote kule ambako ukipigwa ama ukiwafikia watu, basi reaction zao zitakuwa ni positive sana kwako, na ndio maana tunaliona ili kwa msanii Wizkid L kuanzia mwishoni mwa mwaka 2020 mpaka mwaka 2021 umekuwa na neema sana kwake. Ameshinda tuzo ya Grammy kupitia single ambayo alishirikishwa na Beyonce, na sasa hivi pia tunaona Essence inafanya vizuri. Essence kutokea kwenye album yake Made in Lagos, ambapo kwa sasa hivi tunamzungumzia upande wa Made in Lagos Tour. Haijaishia hapo, Justin Bieber akaomba kushiriki kwenye Essence Remix, DaBaby amekuja na remix ya Essence. Tumeona pia Wu-Tang Clan wamekuja na Essence Remix, na bado huenda kukawa kuna makubwa zaidi kupitia hii kazi, kwa sababu pia tumeona hata kupitia Billboard Hot 100 imepanda kutokea nafasi ya 16 mpaka nafasi ya 13, na bado inatajwa huenda ikawa ndo kazi ya kwanza kutokea Afrika kushika ama kupanda au kushika nafasi za juu zaidi on Billboard Hot 100, chati hii ya kimuziki kutokea nchini Marekani. Wizkid kwenye ile list ya wasanii kutokea Afrika ambao wanaibeba Afrika na wanatuthibitishia kwamba muziki wao umefika mbali zaidi nje ya Afrika, na yeye pia yupo hapa na huenda kawa na inspire watu wengi tu kutokana na makubwa ambayo anayatengeneza na rekodi ambazo anaziacha. Hii hapa ni SNS, Mini Gen Man.